Waziri mpya wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, leo hii amepokelewa kwa bashasha na wafanyakazi wa wizara hiyo katika ofisi za wizara hiyo zilizopo Mtumba, mji wa serikali, jijini Dodoma.
Sana tushirikiane. Kwa wafanyakazi wote naomba tu tufanye kazi kwa ujasiri, bila woga, kwa utii, uaminifu, uadilifu, lakini ujasiri. Usifanye kazi kwa nidhamu ya woga, ukaogopa sana kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ukiwa una safari unatafuta mlima kileleni huko, ukitumia nguvu nyingi sana kuangalia vichuguu usijikwae, unaweza ukapoteza kilele kilipo, ukaelekea sehemu nyingine. Kwa saa zote tuangalie tunataka kufanya nini kwenye wizara yetu hapa, na tuwe na ujasiri wa kufanya kazi yetu. Lakini vile vile sisi ni viongozi, tuna wajibu na tunawajibika. Na ninawaambia watu siku zote, wizara ikiyumba anayelaumiwa yuko hapa mmoja. Sawa jamani, eh? Lakini nataka tusaidiane tusiyumbe. Naamini kabisa kwamba tunahitaji sana kujibu kiu ya Watanzania. Najua kazi imeanza, najua Mheshimiwa Ndalichako na Dr. Akwilapo na timu hapa mlishaanza mchakato. Hatuanzi kwenye sifuri, tunakuja kupanda mabega ya majabali yaliyosimama. Tunaweza tukaenda juu zaidi, lakini kwa sababu tuna faida ya watangulizi wetu. Sasa tumalizie kazi hiyo, hasa ya ubora wa elimu. Na vile vile tusije tukasahau, hii sio wizara ya elimu tu, ni wizara ya elimu, sayansi na teknolojia. Sasa ukisoma ilani ya chama kuna maneno yamezungumzwa sana pale kuhusu maendeleo ya teknolojia, na sio teknolojia ya habari tu, teknolojia kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuna majukumu makubwa, lakini hatutokwenda popote tusipofanya kazi pamoja. Kuna ule msemo mzuri sana, ukitaka kwenda kwa kasi nenda mwenyewe, ukitaka kwenda mbali nendeni pamoja. Sasa sisi tunataka kwenda mbali, katibu mkuu, naibu waziri, ndugu zetu wote, hebu tutumie nguvu zetu pale ambapo tumeshafika, tusimame twende mbali zaidi. Yale ambayo mmeshayaanza tuyamalize kukidhi kiu ya Watanzania wenzetu. Tuendeleze elimu hasa kwenye ubora, tuendeleze elimu hasa ya ufundi, tuendeleze sayansi hapa nchini. Tujiulize tunaposema sayansi tunaendelezaje? Labda mtanieleza nyie ndio wataalamu, alafu tuende pamoja na kuleta mageuzi ya teknolojia, tuanze hiyo safari. Lakini nafurahi sana mimi nime